Winnie Nyakio. Tuko live on Three Stones TV, live on Facebook, live on YouTube na Zuku Channel 2020, 22. You can also follow me on Winnie Nyaks at YouTube ama Winnie Nyakio on Facebook. Today nitakuwa na present childhood wounds ama childhood traumas. So first of all, let's define what is childhood traumas. Hizi ni vitu zenye zilikuhappenia ukiwa mtoi, zenye emotionally ama physically zimekudamage, na venye tu una grow ndivyo zinakuja zikikuaffect. For example, assuming when you were a kid, your parent somehow was neglecting you. Maybe since mko wengi, mamako ama babako hawakuwa wanaku, let me use the word penda, hawakuwa wanakupea ile attention yenye ungefaa. So maybe ulikuwa unaona brother ama sistako amebaiwa gift, wewe mamako kidogo amekuachilia. So the more una grow, the more so hiyo kuneglectiwa ukiwa mtoi, baadaye ukigrow inakujanga kuresult to something big. Unapatanga hadi you are una feeling you are rejected, hadi msee akikupatia green flags, maybe you're a girl, you meet a boy anakupenda, but since juu ya ile neglect ulipitia ukiwa mtoi, utapata that even huyu msee akikupatia tu zile green flags, you'll get that unajaribu kujitenga cause umezoea ile rejection ya ukiwa mtoi, because you were emotionally wounded when you were a kid. Another thing, then this is from experience, you'll find that ukigrow, you'll find that hauwezi kujiexpress and somebody will maybe do something wrong to you, but expressing yourself ama telling them that yo umenikosea might be a bit harder, because when you were a kid ungeenda kuambia mzazi wako, it was a bit difficult. Mimi personally, okay, my mother is a strict disciplinarian, so nilikuwa namuogopa nikiwa mtoto. So hata ningefanyiwa kitu mbaya na msee, ingekuwa ngumu sana kuenda kwa mamangu kumwambia this and this has happened, and that has resulted to me hata nikiwa mkubwa kuambia msee makosa yake ama okay, normally I prefer keeping to myself and I sipendi na kuanga na ugumu ya kujiexpress. Mna get? So that's another thing about childhood wound. Another thing, let me check here cause nimeziandika nisisahau. Unajipatanga una struggle sana ku recognize your self worth. That means that somebody can easily take advantage of you na usijue, because when somebody comes and slaps you with attention, huyu mtu anaweza easily, alafu akuwe tu ni mtu narcissistic, anaweza easily take advantage of you na hautajua, because there are some wounds, kuna vitu ulipitia emotionally ukiwa mtoi, maybe you are neglected, maybe you are rejected. Sometimes parents do this unknowingly, and then the more you grow unajipata your self-worth. Before you realize yourself, before you realize your value, it takes time, na utakuwa umenyoroshwa, unatii before you realize your self-worth. Another thing about these childhood traumas ni hiyo ya nimesema, hiyo ya silence, suffering in silence. You are highly reactive and struggle to respond calmly. Yeah. Sometimes unapatanga juu ya ile kujinyamazia ukiwa mtoi, hauku unajiexpress ama hauku unajua ku, in Kikuyu say kuiturura, hauku unajua ku, yani vitu zingekufanyikia ulikuwa unanyamaza tu. That anger builds up na ukigrow unapatanga you are highly reactive. Kitu kidogo tu hivi inaweza kutrigger, but hata ikikutrigger, number one, utafanya kitu mbaya, watu watashangaa.
And that's why unaonanga watu, kuna hii msemo watu husema eti hawa watu wamenyamaza sana, hawa watu wa silent tu, watu wa pole, unafaa uogope sana cause hao ndo hufanya kitu hadi unashangaa. Yeah, cause you don't know, most of these people wanakuanga na mahasira tu huko ndani, na so ukimtrigger tu kidogo tu hivi, kidogo tu, unapata ashalipuka na yani anafanya tu vitu hadi yani hadi anashangaza tu wasee. So huyo ni msee, we don't need to judge them, we just understand them. Na ni msee unamwendanga tu mosmos, usimtrigger, unajaribu tu kuishi tu na yeye kwa amani cause a little trigger ashalipuka. Another point about these childhood wounds ni you feel powerless in your life, like you're a passenger, not the driver. Yeah. Hii ni ile point nilikuwa nasema ya people can easily take advantage of you cause msee ashakuja ashakupiga na attention ingine hata huwezi elewa. We hiyo attention hujazoea, not from your parents, not from your siblings, not from anyone. And somebody is here showing you attention, man. Akikwambia twende east unaenda, akisema twende west unaenda. Na ndo isifike point hii attention ipungue ama akuache, utapata sometime you will be forced to do something that you don't want, yenye spirit yako haitaki, but simply because you want to please this one person. Because anyway, he or she has been giving you the attention that you've never had. So since you're so ready to please them, unajipata you're doing absolutely everything. Zingine hata hutaki, zingine haufeel, but because you want to please them, you will do them just to maintain the friendship ama the relationship. So unapatanga they are like your small god. Wao ndo wanakucontrol, wao ndo wana control maisha yako. Yeah, and before you break from this, it might take time because it might be too late before you realize yourself. But the minute you do, you better take control of your life and be that powerful being, yani mwenye ana control maisha yake. Another point about these traumas, I had written them, ndo nisisahau. It comes easy for you to develop fears. Again, this person has been giving you attention. You don't want to lose them because they are giving you something that you've never experienced, not from anyone. And since so daily daily uko na hiyo fear ya what if he or she leaves me, what if this relationship breaks, what if something happens na hii attention imepungua. So unaishi tu na hiyo uoga, na hii ndo ina lead to the former point ya unajipata unafanya kila kitu yenye wanataka because you don't want to lose them. Hiyo fear inakusukuma, inakusukuma, inakusukuma. You do what you don't want, they lead you. Wakisema twende east unaenda, na we ulikuwa unataka kwenda south. You see? So yeah, hiyo fear itaishi kukutorment. Another point, you gather achievements in hopes of being loved. This was me a long time ago. You become a, can we say a people pleaser? Cause, no, okay, yeah. Cause achievements zako ndizo utaona eti ni kama simply because I have a car, they love me. Simply because I've done this, nita attract mabeshte. Simply because I have money. Yani you don't believe that somebody can love you for who you are. You only believe that ndo nani anipende, lazima nikuwe na A plus. Ama, and this one happens maybe ukiwa mtoi, ulikuwa unafeel hiyo love ya wazazi kama maybe ukipass exam, maybe ukianguka ukipata C, we na wazazi wako ni maadui. Unapata your sibling mwenye amepita hiyo exam, anapewa attention fulani, unatamani tu. Na wewe ndio upate such attention, lazima work hard, ndio ukipata such a grade, ndio unapata wazazi wanakupenda vile hadi pia wewe unafeel unapendwa. So this means, so ukigrow, wewe utakuwa tu unaona people can only love me because of my achievements. Hakuna mtu anaweza nipenda unconditionally.
Hakuna mtu anaweza nipenda kama sina gari, hakuna mtu anaweza nipenda kama sina kazi, sina pesa. You know these little achievements. So you only believe that people can only love you because you have achieved something for yourself, which is so wrong, which is very wrong, because there are people who love us unconditionally and who will always choose us despite of what we have ama what we don't have. Yeah? Right. Another point. You don't let yourself depend on others as to not get hurt. Unakuwa Miss ama Mr. Independent 'cause hutaki kukua mzigo. Tunasemanga mi sitaki kukua mzigo kwake. I'd rather suffer in silence 'cause mi sitaki kuchokesha nani na ni beshte yako. Maybe somebody is even offering to help you, maybe financially, but uko na kale ka mentality, mi aki mi sitaki kukua mzigo. I don't want to be a burden to my friend ama to whoever. Na huyo msee anakuoffer tu politely as a friend, but you're there, I can't, mi siwezi kubali pesa yake, na hana nia mbaya, anakupea tu with good intentions. Maybe kuna kitu unapitia, but as a friend he or she wants to offer some help, but huko pale tu I can't, oh, mi nitakuwa mzigo, mi sipendi, mi sipendi. This happens when ukiwa mtoi, maybe again mko wengi kwenu maybe, and so kuna kale ka mentality ka as in una, I don't know, hata sijui inatokanga wapi, by the way, vitu zingine I don't know, 'cause unaweza pata hata mzazi anakuonesha ile true love, but kuna tu kakitu kanakuambia, "Man, you're a burden." Hizo vitu hutoka wapi? And this affects us. I guess hata vitu zingine ni vita tu tumejiekea kwa roho, as in ni vitu tu tume create mentally, like I'm just a burden to my parents, so I can't ask something for them. I'm just a burden to my siblings, so I can't ask for help. So I'd rather die with my problems than be this big burden to my family. No, that should not be happening. If ulipitia kitu ikakufanya ukuwe na that mentality, sorry, you're not a burden to the society, you're loved. But if hakuna kitu uko sure, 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 ukiangalia nyuma, aki hakuna kitu ilifanya, hakuna mtu ashai kuambia we ni mzigo, ni kitu tu umecreate hapa. You better change that mentality, all right? Yeah, another point about these childhood wounds. Intimacy and vulnerability makes you uncomfortable. Yeah, intimacy. Maybe you're married and ama you're dating ama you're in a romantic relationship. Unapatanga, I don't know, unapatanga this person is giving you all the green flags. Yani hakuna hata ka red flag kamoja, but bado kuna ile you don't want to be so intimate. Some prefer to have this platonic relationship. You just fear falling in love ama being loved ama being intimate to someone. Maybe when you were a kid, maybe somebody alikuwa abused sexually, maybe a close relative ama a friend ama mtu tu maybe alikuwa abused sexually. Yeah, this can lead to you kukuwa na hiyo uoga ya kukuwa intimate na msee. Maybe you are raped, maybe kuna msee alikuwa anakuguza inappropriately na saa hiyo uko mtoi, and sometimes maybe ana threaten. Sometimes ana threaten, ukiambia mama yako ama ukiambia baba yako nitakuua ama nitafanya kitu mbaya. So utagrow na hiyo fear ya hata kupenda the opposite gender ama kukua in a romantic relationship, because every time you get yourself to fall in love, huwa unakumbuka the threats, the fears, you see all those things. And so kukua intimate inakuwa kidogo hawezi, you can't. So Yeah, that's another thing about childhood trauma. Another thing, I guess I've talked about all of them. Yeah, I've talked about all of them. You struggle to differentiate your feelings from other people's feelings. How can we put this? How can we put this? You struggle to differentiate your feelings from other people's feelings. Maybe when you were a kid, this mainly goes to the firstborns. Sisi, okay, I'm a firstborn. Most of us, we were not allowed to kukua watoto, you know? Hapa kuna second born na third born. So wewe ndo unaachwa ukuwe mzazi, waangalie. Our parents mostly did that ndo pia waende watutafutie kitu tunaweza kula. And so wewe kama firstborn, si unakuwa expected kuact kama mzazi. So watoto wengine wakicheza huko, not unless wewe siku moja tu uamue tu kukua kichwa ngumu, uache githeri hapo ikiungua, mnaenda kucheza na watoto wenu. Most of the time wewe ndo ulikuwa parent. And so we were not allowed to most of the time to feel as in to enjoy our childhood, because somehow our feelings were kind of pushed to the side ndo hawa watoi wadogo washughulikiwe. Not that I'm blaming our parents, of course they did good, they raised us well, but we were forced to mature mapema, to mature mapema, to parent early. Because sisi kama firstborns, ama wewe ukiwa, si lazima necessarily ukiwa mkuu, ukiwa ukuwe firstborn, maybe uko, you are bigger na kuna watu wamekufuata. So your feelings are somehow pushed to the sides, ndio hawa watoi wadogo washughulikiwe kwanza, you know. Mami nataka toy, hapana, acha kwanza tubuyie mtoi. Mama nataka ile doli niliona kwa duka, mtoi kwanza anataka gari, you see? So wewe you are not, not unless mzazi afeel, acha tu nimbuyie pia, but mostly ni mtoi alikuwa anashughulikiwa kwanza. We don't blame them anyway, they raised us well. So yeah, so hiyo feelings zako kupushiwa to the side, utagrow ukijua no, mimi si priority, kuna wenye ni priority. Hata unapata mimi heri nijinyime, but kuna wenye ni priority. Na mostly unapatanga most kuna watu wenye hata heri avae kiatu imeraruka na ako na pesa za kununua kiatu, but hiyo dua kuna tu vitu ana prioritize, not her, not him. Kuna tu watu ama vitu ana prioritize other than her. Yeah, I guess that was the last point about childhood wounds. That was the last point. Na hizi traumas ni mingi, hizo I'm sure ni kadhaa tu nimeandika. Kuna wase, ebu comment down there some of them zenye nimesahau, cause ni mingi. They are many, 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 many. These traumas ama these wounds yenye aki ukiangalia tu sahi hujuangi una react hivi kwa nini, but ukifuata tu unajua aki it's because something happened when I was a kid. I was emotionally ama physically damaged, and that's why I react this way to situations ama to things. Yeah, so that's all for today. Thank you so much for watching. Remember to share, na pia mimi mnifollow as Winnie Nyax on YouTube ama Winnie Nyakio on Facebook. Thank you for watching.